Nilirudi nyumbani, kumbe siku hiyo ambayo nilienda kwa mama yangu mdogo, taarifa zilimfikia mama yangu. Hilo nilifahamu baada ya mama yangu kuniuliza, ulihisi Rita ndiye atakuwa msaada wako? Huyo Rita ambaye alimtaja muda huo ndio mama yangu mdogo. Niliishiwa nguvu mwilini. Sina kuuliza wewe mwendawazimu, ulihisi Rita ndiye atakuwa msaada wako? Aliniuliza tena, na safari hii hasira zilizidi kumpanda. Hapana mama, nilimjibu kwa sauti iliyojaa hofu huku nikitetemeka. Hapana nini? Kumbe mambo yanayoendelea humu ndani unaenda kumuelezea mdogo wangu ili iweje kwa mfano? Umepata faida gani sasa? Mama, sikwenda kwa nia mbaya, lakini kama hukwenda kwa nia mbaya, hebu nielezee hiyo nia nzuri ambayo uliiendea. Kiukweli nilishindwa kumjibu kitu kwa wakati huo. Nilibakia nimeinamisha kichwa chini huku nikiwa nimekosa kauli kabisa. Mama yangu aliendelea kubwatuka huku akinitolea maneno makali ambayo yalizidi kuniumiza. Ukali wa kauli zake uliziangusha kuta za matumaini zilizokuwa zimezunguka katika moyo wangu. Alirudia kuniambia kauli yake kuwa siku za kuendelea kuishi ndani ya nyumba hiyo zilikuwa zikihesabika. Naona unataka kunipanda kichwani sasa, nakwambia tutashindana, ama zako ama zangu, aliniambia huku akionyesha kujiapiza kisasi moyoni. Sikujua kwa nini mama yangu alinifanyia yote hayo. Katika kipindi hicho alisahau kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mwanae na alijua vyema siwezi kushindana naye. Naweza kusema alijitoa ufahamu kwa muda ndio akaweza kunifanyia yote hayo, tena kwa ujasiri mkubwa. Kwa manyanyaso aliyokuwa akinifanyia sio siri. Kuna muda nilitamani kuondoka ndani ya hiyo nyumba, maana ya kuendelea kuishi hapo nilikuwa nikijitafutia kufa kabla ya siku zangu. Kwa nini hakunitoa na kunikatisha uhai ningali tumboni mwake? Nilijiwazia peke yangu. Kwa nini asingeninyima ziwa lake nijifie kwa njaa? Bado niliendelea kujiwazia. Kwa nini asingenitupa vichakani au chooni ningali mdogo kuliko anavyonitesa leo hii? Sikupata jibu. Oh, mama alizidi kuniumiza na kuniliza bila huruma. Pamoja na yote nilikuwa nikiyapitia katika ndoa yangu, lakini sikuacha kuonyesha uvumilivu. Nilichokuwa nikikiamini kwa mambo yote ambayo mume wangu na mama yangu walikuwa wakinifanyia, kwamba kuna siku ingefika wangejirudi na kuniomba msamaha. Hilo ndilo nilikuwa nikiliamini na kila siku nilikuwa nikimwomba Mungu ili kusudi awabadilishe fikra zao. Naweza kusema hakukuwa na muujiza mkubwa ambao nilikuwa nikiusubiria kwa hamu kama kuona siku moja mume wangu na mama yangu wakiniomba msamaha kwa sababu wao ndio walikuwa na makosa. Baada ya kupita mwezi mmoja huku nikionyesha uvumilivu pamoja na ustahimilivu wa manyanyaso nilikuwa nikiyapitia katika ndoa yangu, siku moja mume wangu alinifanyia jambo moja ambalo lilinishangaza sana. Kama utakumbuka vizuri, kuna kipindi mume wangu aliamua kuninyang'anya kampuni pamoja na hati ya nyumba ambayo hapo awali alinipa kama zawadi. Lakini cha kushangaza, siku hiyo aliamua kumpa mama yangu mali hizo, huku akiniambia kwamba kuanzia siku hiyo kampuni pamoja na nyumba nilikuwa nikiishi vilikuwa ni mali ya mama yangu. Hilo lilinishangaza sana. Kivipi mume wangu? Nilimuuliza huku kichwani mwangu nikijaa na maswali lukuki ambayo yalikosa majibu kwa wakati huo. Hayo ndio maamuzi yangu, sitaki maswali, alinijibu. Lakini mume wangu, kumbuka nina haki ya kuuliza. Unajiuliza kama nani kwa mfano? Kama niliweza kuchuma hizi mali kwa jasho langu, basi pia nina haki ya kuchagua nani ambaye atakuwa mrithi badala yangu, aliniambia kwa sauti ya ukali. Bado jambo hilo halikuniingia akilini hata kidogo. Kama mume wangu wa ndoa, iliwezekana vipi mali alizochuma mume wangu ndizo ampe mama? Ina maana alihusika katika uchumaji huo wa hizo mali? Kiukweli kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo lilikosa majibu. Mume wangu, hii sio haki lakini, nilimwambia kwa sauti ya kulalamika. Unaijua haki wewe? Mume wangu, unanikosea sana. Mimi na wewe ni nani ambaye amemkosea mwenzake? Wewe uliyebeba mimba ya mwanamume mwingine na mimi, nani amemkosea mwenzake? Mume wangu, kwa nini unaruhusu moyo wako kuhifadhi chuki? Kwa nini unakubali kuwa adui ya kiumbe chako? Unadiriki mpaka kudhulumu haki zake za msingi. Kwa nini? Nimekuambia siwezi kulea mimba isiyokuwa yangu. Pia huna muda mrefu wa kuishi humu ndani.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Namaanisha kwamba sikuhitaji malaya mkubwa wewe. Mume wangu, unaniita mimi malaya kweli? Ndiyo, umezoea kutembea na wanaume hovyo. Nenda waambie wakupe maisha mazuri. Mimi sina muda huo. Aliniambia maneno haya ambayo yalinifanya nitokwe na machozi. Japokuwa nililia kwa uchungu, lakini machozi yangu yalikuwa si kitu mbele ya mume wangu. Hakunionea huruma hata kidogo, wala hakujisumbua kujua ninavyohisi moyoni mwangu. Mwanangu, hata ukilia haitakusaidia kitu chochote. Hebu angalia wapi ulipokosea, aliniambia mamangu kwa sauti ya upole yenye huruma ndani yake. Maneno hayo niliona ni ya kinafiki tu. Nilijua alizungumza hivyo, lakini moyoni mwake alikuwa akinichukia vibaya mno. Sikuwa na uwezo wa kubadilisha kitu chochote kwa wakati huo. Kwa maamuzi ambayo alichukua mume wangu kwa upande wake alikuwa sahihi, na kuanzia siku hiyo mali zote zilikuwa chini ya mama yangu. Nilianza maisha ya ugenini nyumbani kwangu mwenyewe. Ni kama vile kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu kilipangwa. Mama yangu aliendelea kuwa adui na kila kitu alichokuwa akikifanya alikifanya kwa sababu alitaka kuniachanisha na mume wangu kwa kudhamiria. Baada ya kupita siku kadhaa tangu mume wangu alipomkabidhi mali mama yangu, nilianza kuona mabadiliko makubwa sana kwa mume wangu. Kwanza alikuwa hali chakula nilichokipika mimi, na badala yake alikuwa akila chakula alichokipika mama yangu. Kiukweli hilo lilizidi kuniumiza vibaya mno. Hakuna maumivu kama kuona mume wako wa ndoa anakususia chakula ulichompikia kwa mapenzi yote. Hapa nadhani kwa wale wanawake wenzangu mnanielewa ninaposema hivyo. Hivyo ndivyo ilivyonitokea. Nilikuwa nikipitia kipindi hicho cha maumivu huku nisijue ni lini yatakwisha. Ujauzito wangu uliendelea kukua siku hadi siku. Jinsi tumbo lilivyokuwa linazidi kuwa kubwa, ndivyo ambavyo mume wangu naye alizidi kunichukia, kwa sababu aliamini ujauzito huo haukuwa wake. Katika kipindi hicho, kumbe mama yangu alipanga mikakati ya kunifukuza ili nimwachie uhuru wa kuishi na mume wangu ambaye alikuwa katika uhusiano naye wa kimapenzi. Hilo sikulifahamu mpaka pale siku moja ambapo nilipomsikia akiongea na mtu ambaye sikupata tabu sana kumfahamu. Mtu huyo alikuwa ni mama yangu mdogo Rita. Yaani namchukia sana, sitamani hata kumuona na lile tumbo lake, alisema mama yangu, kisha akasonya. Kwa hiyo amefikia wapi? Aliuliza mama yangu mdogo. Kufikia wapi kivipi? Kuhusu Christina? Nimepanga kumfukuza kwa sababu naona ananinyima uhuru wa kulifaidi penzi la mkwe wangu. Hivi siku Christina atakayojua unatembea na mume wake sijui itakuwaje. Bwana atajua mwenyewe. Kwanza hapa hana chake tena, alijibu mama yangu kwa sauti ya dharau. Sikutaka kuamini baada ya kumsikia mama yangu akiyatamka maneno hayo, huku akijisifia kwamba mume wangu amemkamata. Muda huo nilikuwa nimejificha kwenye korido, hivyo ilikuwa ni ngumu kuweza kuniona ama kuhisi labda nilikuwa nikimsikia. Moyo wangu ulilipuka kwa maumivu makali mno baada ya kujua kuwa mama yangu anatembea na mume wangu. Kumbe visa vyote vile alivyokuwa akinifanyia mpaka kunitishia kwamba siku zangu za kuishi ndani ya nyumba hiyo zilikuwa zikihesabika, sababu ilikuwa ni hiyo. Kiukweli sikutaka kuamini hilo hata kidogo, japokuwa kwa masikio yangu mwenyewe nilimsikia akitamka kwamba alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na mume wangu. Hapo kwenye korido ambapo nilikuwa nimesimama kwa wakati huo, nilihisi kama vile miguu yangu ikianza kufa ganzi. Haraka sana bila mamangu kufahamu lolote, nilirudi chumbani kwangu ambapo nilijifungia mlango. Wakati nilipokuwa chumbani humo, nililia sana. Kichwani mwangu nilipokumbuka kauli ya mama yangu aliyoniambia mama yangu mdogo kwamba alipanga kunifukuza, kiukweli ilizidi kuniumiza na kunichanganya vibaya mno. Ni hapa ambapo nikaanza kujiuliza maswali. Nilikosea wapi mpaka mama yangu akaamua kunilipa ubaya kiasi hicho cha kutembea na mume wangu? Kwa nini mume wangu naye alinisaliti na kuamua kutembea na mama yangu? Hivyo kujua kwamba huyu ni mama yangu mzazi mpaka akaamua kutembea naye. Kiukweli kila swali ambalo nilijiuliza muda huo na kukosa majibu moyoni mwangu liligeuka kuwa msumari wa moto ulionichoma na kuniacha na maumivu makali mno. Hakuna kitu kinachouma kama mapenzi. Kama tu ukimfumania mpenzi, mume au mkeo akiwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine tofauti, na ndugu ama rafiki yako, unaumia. Je, ni vipi siku utagundua kwamba umpendaye atembea na mama yako ama baba yako mzazi? Hakika ni maumivu makali yasiyosimulika. Kuna muda nilitamani kumuua mama yangu kwa mikono yangu mwenyewe, lakini nilipokumbuka cheo chake na sababu ya uwepo wangu hapa duniani, niliogopa. Haraka sana nilighairi kuchukua maamuzi kama yako ya kishetani kutokana na maumivu niliyokuwa nayo moyoni mwangu. Siku hiyo mume wangu aliporudi, alinikuta chumbani nikiwa nimekaa kiunyonge sana. Macho yangu yalikuwa mekundu kwa sababu ya kulia muda mrefu. Aliponiuliza sababu iliyonifanya mpaka nikaa katika hali hiyo, ndipo ambapo nilianza kulia tena. Swali lake ni kama vile alinitonesha kidonda moyoni mwangu. Kwa sauti ya kwikwi nilimwambia kila kitu kilichokuwa kikiendelea kati yake na mama yangu, nilikifahamu. Nilipomwambia hivyo nikamwona akishtuka sana. Unafahamu kila kitu? Aliuliza huku akiendelea kushangaa. Ndiyo. Unafahamu kuhusu nini? Mume wangu, nikuulize swali. Niulize. Hivi mimi sikutoshelezi kivipi kwa mapenzi yangu? Kwa nini umeniuliza swali hilo? Nimekuuliza tu. Hilo swali siwezi kulijibu, nadhani jibu unalo mwenyewe. Vizuri, swali lingine uliza. Mama yangu ni nani kwako? Ha? Hivi umechanganyikiwa? Unaniuliza swali gani hilo la kipumbavu? Naomba unijibu tafadhali. Wewe unavyohisi mama yako atakuwa nani yangu? Mume wangu, usinifiche kitu. Ninajua kila kitu kinachoendelea. Kama unajua sasa unaniuliza ili upate faida gani? Pigia mstari hayo unayoyajua na huo ndio utakuwa uhalisia wenyewe. Aliponiambia hivyo, nilijisikia vibaya sana. Nilifuta machozi yaliyokuwa yakitiririka mashavuni mwangu kwa wakati huo. Kisha nikamuuliza tena huku nikimlaumu. Mume wangu, kwa nini umenisaliti na kuamua kutembea na mama yangu? Nimelipiza kisasi. Kisasi? Ndiyo. Kisasi kipi? Nilimuuliza, kisha akaanza kuniambia kuwa aliamua kutembea na mama yangu baada ya kuambiwa ukweli kuwa nilimsaliti. Nafikiri sikuwa na njia nyingine ya kulipiza kisasi changu cha mapenzi zaidi ya kufanya hivi. Maumivu utakayoyasikia moyoni mwako jua kwangu ni mara mbili yake, aliniambia, kisha akaendelea kuzungumza. Dawa ya msaliti siku zote na yeye ni kumsaliti, aliniambia huku akitabasamu. Nilihisi kama nimepigwa na shoti mwilini mwangu. Kila alichoniambia mume wangu muda huo huku akitabasamu kilinifanya nipigwe na butwaa, huku nisijue nini ni nini ambacho nilitakiwa kumwambia. Kuna muda mtu anaweza akaamua kuhukumu kwa kosa ambalo hujalifanya na ikaonekana kweli kosa hilo umelifanya. Hivyo hata adhabu aliyokupatia unastahili kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ilinitokea mimi. Mume wangu aliamua kunihukumu kwa kunitenda kiasi hicho kwa sababu ya kuamini maneno ya kuambiwa na mama yangu ambaye alimwambia nilimsaliti, na kibaya zaidi mwisho wa siku wakawa na mahusiano ili wanilipizie kisasi. Hilo lilizidi kuniumiza sana. Sio siri, kitendo cha kuona mama yangu mzazi akiwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wangu, licha ya kuniumiza, lakini pia kiliniathiri kisaikolojia. Ni hapa ambapo kichwani mwangu nilianza kuunganisha baadhi ya matukio. Kumbe hata pale mume wangu alipoamua kuchukua uamuzi wa kumkabidhi mali azimiliki nyuma ya pazia, walikuwa na mahusiano. Mume wangu, naumia, nilimwambia huku machozi yakinidondoka. Utajua mwenyewe bwana, sijakulazimisha uendelee kuishi na mimi, aliniambia huku akionyesha kutojali maumivu niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Huo ndio ulikuwa mwanzo mwingine wa maumivu. Sio mume wangu tu ambaye hakujali maumivu yangu, bali hata mama yangu. Waliendelea kunifanyia mambo ya kuniumiza ambayo kuna muda yalinifanya nikose uvumilivu kabisa. Japokuwa hapo mwanzo mahusiano yao waliyafanya kwa siri, lakini katika kipindi hicho hawakutaka kuficha. Kila kitu walikiweka hadharani. Nakumbuka siku moja majira ya saa 2 za usiku, mume wangu na mama yangu walijiandaa kwa lengo la kutoka pamoja usiku huo.
Siku hiyo uvumilivu ulinishinda. Kabla hawajaondoka ilibidi nimuulize mume wangu walikuwa wakienda wapi usiku huo. Halafu nikishakwambia ili ufanyaje? Aliniuliza. Mume wangu, nilimuita. Nyamaza wewe tena, kuanzia leo usiniite jina hilo, nguruwe pori wewe. Hivi ukiniangalia nina hadhi ya kuwa mumeo? Aliniambia kwa kuniuliza, kisha hakutaka kuendelea kuzungumza na mimi mahali popote. Alichokifanya ni kuamua kuondoka zake pamoja na mama yangu, huku akiniacha peke yangu ndani ya nyumba hiyo. Kama kawaida yangu, maumivu yalikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Japo hayazoeleki, lakini nilijifunza kuyavumilia. Kuna muda sio lazima uambiwe ni kitu gani kinachoendelea, lakini kupitia picha tu unayoiona inaweza kukwambia ni kitu gani kinachoendelea. Nilijitahidi kuvumilia sana yote yaliyokuwa yakiendelea kutokea katika maisha yangu ya ndoa, huku nikiamini siku moja Mungu angetenda muujiza wake. Hilo ndilo nililokuwa nikisubiria litokee. Labda nikwambie kuwa usiku wa siku hiyo mume wangu na mama yangu tangu walipoondoka hawakurudi. Walirudi asubuhi ya siku iliyofuata, ambapo walionekana wamechoka sana huku wakinuka pombe. Ni wazi kuwa huku walipotoka usiku wa kuamkia siku hiyo walikunywa sana pombe kali. Hilo lilinishangaza sana, kwa sababu kabla sikuwahi kumuona mama yangu akinywa pombe wala kumuona mume wangu akinywa. Hivyo nilipatwa na maswali mengi yaliyokosa majibu. Unashangaa nini wewe nguruwe pori? Aliniuliza mume wangu huku akinitusi. Alafu mimi nashangaa, kwa nini bado unaendelea kung'ang'ania kukaa humu ndani na hilo tumbo lako? Alidakia mama yangu kisha akanisonya. Yaani nakuchukia, natamani hata ufe nikuzike nijue haupo hapa duniani na hicho kiumbe chako. Aliniambia kisha akatema mate chini kuonyesha kwamba nilikuwa nikimpa kichefuchefu kwa wakati huo. Usijali wife, huyu malaya hana muda mrefu wa kuishi humu ndani. Baby, kama huwezi kumfukuza mimi nitamfukuza, alisema mama yangu kwa sauti ya kudeka, kuonyesha kwamba walikuwa kwenye mapenzi mazito. Alipomwita jina hilo la kimapenzi mume wangu, nilihisi kusisimka mwili. Kiukweli sikutegemea. Yaani mkwe wake leo hii aligeuka kuwa bibi wake. Hakika ilikuwa ni ajabu mno. Kumbuka hizi ni mali zako, hivyo una uhuru wa kufanya lolote na hakuna mtu anayeweza kukuingilia, alisema mume wangu. Mama yangu baada ya kuambiwa hivyo kwa makusudi akambusu mdomoni huku akiamini kwa kufanya hivyo alizidi kuniumiza moyoni mwangu. Kutokana na mamlaka ambayo alipewa mama yangu na mume wangu, baada ya kupita siku tatu ndipo hapo ambapo aliamua kunifukuza ndani ya nyumba hiyo kama mbwa. Hakujali hali yangu ya ujauzito niliyokuwa nao. Kitendo cha kufukuzwa na mama yangu unaweza kusema kwangu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu sikuwa na mahala pa kwenda kuishi kwa wakati huo. Hapa ngoja nikwambie kitu. Nilipofukuzwa na mama yangu sikuruhusiwa kuchukua kitu kingine zaidi ya nguo zangu. Hata pesa ambazo nilikuwa nazo pia nilinyang'anywa. Wakati yote hayo yakiendelea, mume wangu alikuwa akishuhudia kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Hakuwa na msaada wowote zaidi ya kuwa upande wa mama yangu.